My soul and body.
Basi katika sehemu safi kabisa 429 hii hapa tunasonga mbele, lakini pia tupo chini ya udhamini wa Rich Computer and Accessories.
I can be a
Hawa ni wauzaji wa kompyuta HDD pamoja na printers aina zote. E bana, pata printers bora kabisa kutoka Rich Computer and Accessories. Lakini pia unajipatia CCTV kamera. Hizi hapa ni kamera bora kuwahi kutokea. E bana, pata kamera 1, kamera 2, kamera 3 pamoja na kamera 4. Ifanye monita yako iweze kuonesha kamera zaidi ya 10 kwa kujipatia CCTV kamera kutoka Rich Computer and Accessories. Bidhaa ni bora, huduma ni poa. Basi ni wewe tu kwa sambamba naye uweze kupata bidhaa bora kwa huduma poa zaidi. Lakini pia wanafunga computer network. Basi ukiwa nyumbani au ofisini, banafunga computer network kutoka Rich Computer and Accessories. Pasipo kusahau, hawa ni mabingwa wa kutengeneza kompyuta aina zote. Ukiwa na desktop au laptop, watakutengenezea kwa bei sawa na bure. Peleka laptop au desktop wakutengenezea kwa bei sawa na bure kabisa. Lakini pamoja na kuweka window aina zote katika kompyuta au laptop, wanaweka Windows XP, Windows 7, Windows 8 pamoja na Windows 10. Pasipo kusahau software na antivirus zote za kijanja uko unazipata hapo. Pia kuna ukumbi wa mpira wa kisasa kabisa, nenda ukatazame mechi zote kali, ligi mbalimbali, Ligi 1, Serie A, Bundesliga, La Liga, bila kusahau VPL na EPL ndani ukumbi wa mpira wa kisasa Anfield Stadium. Barafika ndani Mbeya Mbarizi. Basi kwa wakazi wa Mbeya Mbarizi wanafahamu wapi watapata bidhaa bora kwa huduma poa. Mnakaribishwa sana mupate vyote hivi kutoka ndani ya Mbeya Mbarizi. Ni stendi ya zamani ya Tunduma ndipo anakopatikana. E bana, kila bidhaa bei yake ni sawa na bure kabisa. Basi kwa sambamba nayo ikiwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba ni 0767 200 421, 0767 200 421. Nyote mnakaribishwa. Nami ni the MVP Smart DJ, niwakaribishe kwenda kuitazama katika sehemu ya 429. Hii inaitwa Zara Dada Mke Mwenza. Ni baada tu ya kuimaliza katika sehemu ya 428. Twende 429 tusonge mbele na kuyafahamu mengi zaidi, basi tuwe sambamba.
Cut down, taka, I'm gele o.
Katika sehemu ya 429 hapa ndipo tunapoianza, ni hospitali.
खुशी, तुमने यहाँ आने के बारे में किसी को बताया तो नहीं ना?
नहीं।
Zara aliweza kumuuliza Kushi, hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kumwambia kama tuko hapa?
दादू, उन्होंने न्यूज़पेपर में छपा।
Kushi akasema hapana, lakini nimesikia kwamba wanaweka picha yako katika magazeti. Zara kastuka,
और उन्होंने एक प्राइज भी रखा है।
na mtu ambaye atatoa hizo taarifa atapatiwa pesa
5 lakh rupees का।
rupia 100,000 kama tuzo.
खुशी, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया?
Kushi, kwa nini hakuniambia mapema?
Mom, मैं भूल गई थी।
Nilisahau mama.
या अल्लाह, वो इश्तिहार किसी ने देख ना लिया हो।
Mungu wangu, sijui nani atakuwa ameniona. Lakini kumbe hapa pembeni tayari mama ameshaweza kumuona kupitia gazeti. Zara ilibidi aanze kujificha ficha.
एक बार ये टेस्ट हो जाए,
Mara moja tu testi ikamilike, DNA test.
मुझे मेरे मकसद में कामयाबी मिल जाए।
Naamini kazi yangu itakwenda vizuri,
अगर इस बार मैं चूक गई
na kama nitashindwa nitakwisha mimi.
मर जाऊंगी। अपनी बेगुनाही साबित करने का यही।
Nitashindwa kuthibitisha kile ambacho wengi wananituhumu. Mama tayari ameweza kumuona. Sasa Zara anajificha ficha, maana na hofu watu watakuwa wamenunua gazeti.
Mrs Zara Khan आ रहे हैं।
Mrs. Zara Khan, dokta anakuita ndani. Anahitajika ndani na dokta. Haya, Kushi, Aman, twendeni. Amekuja kwa ajili ya DNA test. Mama anafuatilia. Oh, pesa imeshaingia ndani. Sasa anapiga simu, namba iko hapa.
Simu inaita nyumbani kwa kina Amir. Amir akiwa hapa pia shangazi na babake mzee Jangri Khan.
Hello.
Halo?
Hello, मैं मिसेस शाह बोल रही हूँ।
Halo? Mimi naongea Mrs. Saa.
आपने अखबार में उस औरत का फोटो छपा है ना?
Mweka picha katika magazeti.
जी हाँ।
Ndio.
वो वैसे यहीं पर है,
Yuko hapo huyo mtu.
बिल्कुल मेरे पास बैठी थी।
Yuko mbele yangu.
हाँ, उनके साथ दो बच्चे भी हैं।
Tena kuna watoto wawili.
आप इस वक्त कहाँ हैं?
Wapi hiyo?
जल्दी से एड्रेस दीजिए। मैं
Niambie haraka nije.
और मेरा इनाम,
Vipi pesa yangu?
नाम की फिक्र मत कीजिए, मिल जाएगा।
Usijali kuhusu pesa.
आप मुझे
Utaipata.
मैं Oshiwara के नोबेल अस्पताल से।
Niambie wapi ulipo. Mimi niko Nobel hospitali.
के आसपास ही रहिए, कहीं वो चली ना जाए।
Basi fanya anasema basi mtazame, mimi nataka nije. Yaani amchunge hasitoki.
कहाँ है बेटा वो बच्चे?
Wapi mwanangu? Yuko na watoto wawili.
तो यहीं कहीं होंगे।
Sio hapo watoto.
फूफी, एक औरत का फोन था,
Huyu mtu amepiga simu.
उस मक्कार औरत के साथ दो बच्चे भी हैं।
Amesema yuko na watoto wawili.
क्या?
Nini?
हाँ अब्बू, वो खुशी और अमन तो नहीं?
Ndiyo baba. Kushi na Amani au?
खुशी, Aman,
Kushi, Aman.
खुशी बेटा,
Kushi.
खुशी
साहब बच्चे तो बाहर गए हैं,
Mheshimiwa, watoto wameondoka. Fika mfanyakazi aliwaambia hivyo.
बाहर, लेकिन कहाँ?
Wametoka nje lakini wapi?
पता करने गए, मुझे लगा खेलने जा रहे हैं।
Hawajaniambia maana mtoka wenyewe watu wawili.
या अल्लाह, आप कुछ कहूंगे लोग बुरा मान जाएंगे, लेकिन पहले उस औरत ने लेने की कोशिश की,
Mungu wangu. Niseme kitu? Lakini huyu binti itakuwa mwachukua yeye, kuna kitu nakwenda kuwafanya.
अब हमारे बच्चों को कहीं ले गई है,
Sijui kawapeleka wapi hawa watoto.
न पहुंचा दे। अल्लाह खैर करे।
Mungu.
चलो,
Amir, tufanya haraka.
इससे पहले कि कोई हादसा हो हमें वहां पहुंचना होगा।
Sasa baba anamwambia Amir afanya haraka kumwahi.
कर देता हूं।
Ngoja nipige simu polisi.
जी, मैंने इंस्पेक्टर को फोन कर दिया।
Ndio. Nimeshampigia simu inspector polisi.
मेरे बच्चों के साथ कुछ ऐसा वैसा किया ना।
Amir anasema kama kitawapata kitu watoto wangu, sitomsamehe huyu binti.
चलिए।
Twende baba. Basi haraka wanafanya kuwahi kwenda kule hospitalini. Lakini Guru akajiuliza, Mungu,
या अल्लाह, ये ज़ारा बच्चों को लेकर हॉस्पिटल क्यों गई है?
huyu Zara kwa nini kachukua watoto kuwapeleka hospitalini?
या मेरे खुदा, कहीं वो DNA test करवाने तो नहीं गई?
Mungu wangu, itakuwa amekwenda kufanya DNA test?
नहीं, DNA test की रिपोर्ट पॉजिटिव आ गई।
Na kama DNA test ikifika positive itakuwaje?
अगर ऐसा हुआ मैं एक बार फिर जीती हुई बात।
Ina maana mimi mipango yangu yote itakwisha.
अरे नहीं नहीं, कुछ कर गुल,
Hapana, hapana, hapana. Guru, fanya kitu Guru.
वरना इसके बाद से तू क्या, तेरे फरिश्ते भी नहीं बच पाएंगे।
Hakikisha unatengeneza kitu kilicho bora sana. Yule binti asije kujisafisha.
नहीं होनी चाहिए गुल।
Hautaki kabisa kumpa nafasi Guru.
लगता है मुझे भी हॉस्पिटल जाना ही पड़ेगा,
Lazima niende hospitalini haraka
शायद कोई रास्ता निकला है।
nikazuia njia zake.
कहिए Mrs Khan, sample check करना है।
Hi Mrs. Khan, tunataka tufanye simple check. Ni nani hapa?
कहूँ कि मुझे
Dokta kamuuliza Zara, ni mtoto yupi hapa ambao kumfanyia hiyo DNA test?
नहीं नहीं,
Zara kafikiria kama akifanya mbele ya hawa watoto na maana kwamba Kushi anajisikia vibaya kuamini kwamba huyu si mama yake.
मुझे ये
Mrs Khan,
Zara, Mrs. Khan,
जी
ndio nimekuuliza ni mtoto yupi?
मैंने कहा test करना है।
Doctor, मेरा और अमन का blood sample.
Dokta, nataka blood sample ya huyu hapa Amani na mimi. Dokta akasema sawa, blood sample ya Amani pamoja na yeye mwenyewe Zara. Damu yake Zara ilichukuliwa, bado ya Amani.
नहीं, नहीं लगवाऊंगा।
Hapana, mimi sitaki sindano.
बेटा कुछ भी नहीं होगा,
Mwanangu sijali, hakuna tatizo.
नहीं,
Hapana, naogopa sindano.
दर्द होता है।
अमन लगवा लो ना, बहुत जरूरी है।
Amani usijali, ni muhimu sana kufanya hivi.
अगर अमन अपना ब्लड नहीं दे रहा है
Kushi akasema kama Amani hataki, basi ninifanyieni mimi.
मैं बिल्कुल नहीं रहूंगी।
Mimi wala siogopi.
Mrs Khan, बच्चे आपके ही है ना?
Mrs. Khan, huyu ni mtoto wako?
Doctor आप प्लीज अमन का ब्लड सैंपल ले लीजिए।
Daktari, tafadhali naomba blood sample ya Amani.
नहीं, मैं नहीं दूंगा।
Hapana, mimi sitaki.
ठीक है, तुम्हारा ब्लड नहीं लेंगे।
Sawa, sisi chukua damu yako.
Doctor तो फिर DNA test कैसे होगा?
Lakini utapata vipi DNA test doctor?
उससे भी सेम रिजल्ट आएगा।
Ipo njia nyingine.
Uncle आप मेरे जितने चाहे उतने हेयर ले
Kama ipo njia nyingine basi sawa, chukua kitu kingine tofauti na kunichoma sindano.
लूंगा।
Mimi sitaki sindano.
Thanks Aman.
Asante man.
Doctor ये रिपोर्ट्स मुझे कब तक मिल जाएंगी?
Doctor, ripoti wakati gani itapatikana?
बजे तक ले सकते हैं।
Muda si mrefu.
Reports आज ही चाहिए।
Ni muhimu sana dokta kuipata ripoti.
इस रिपोर्ट्स के साथ मेरी जिंदगी की खुशियां जुड़ी हैं।
Hiyo ripoti ni maisha ya mtu, kwa tafadhali dokta.
Please मुझे आज ही दे दीजिए ना।
Naomba niweze kusubiria hapa nipate.
तो मैं इसे आज ही रेडी कर दूंगा, जी आकर के ले सकती हैं।
Usijali, wewe jiandae tu. Utaipata.
Thank you so much doctor.
Asante sana dokta. Njia nyingine ya kupata sample ya DNA test kwa mtoto ni nywele. Unaona? Inachukuliwa nywele yake na mtoto Aman. Si hataki kuchomwa sindano. Sasa wakati huo kuna huyu mama, huyu ndiye ambaye ameweza kumwona Zara. Na akashapiga simu anasubiria hao watu wafike apate pesa yake. Huku ndani inachukuliwa nywele yake na Amani ifanyiwe vipimo, watazame pia na damu yake Zara. Nywele tayari imeshachukuliwa.
मेरा 5 लाख का चेक कहाँ रह गया?
Wapo wapi hao watu wenye cheki yangu ya 500,000? Mama anasubiria. Wakati huo kuna nesi anatoka katika chumba kimoja na mfuata huyo mama.
चलिए मिसेस शाह, आपका number
Twende Mrs. Shah, zamu yako.
मुझे आज check, तुम तो आज मेरा कैंसिल कर दो।
Hapana, cancel hiyo kazi yangu.
Checkup नहीं करवाए तो तक आपको कोई अपॉइंटमेंट नहीं मिलेगा।
Inawezekana vipi? Hakutakuwa na nafasi nyingine.
नहीं, एक साल तक नहीं है, तू जा बाबा।
Nimesema nenda, mimi sitaki, nimesha cancel. Mama na gari kwenda kufanya vipimo. Ni zamu yake tu. Kwa ajili ya pesa.
बेटा तुम लोगों को भूख लगी होगी,
Wanangu mtakuwa mna njaa. Tukapate chakula.
Mom तो पेपर में छप कर
Hapana mama. Magazeti yametoa habari yako, utaonekana kwa watu.
आई है।
मैं अपना चेहरा छुपा लूंगी।
Mimi nitajificha wanangu. Anawaambia waende katika sehemu ya kupatikana chakula wale, huko anasubiria ripoti.
नीलम
Kabla hajatoka huyu mama alikuja.
समझ हो ना, मुझे नहीं पहचाना?
Hey, unanifahamu mimi? Ina maana haunifahamu? Mama anazuga kama anafahamiana naye ili tu kumchelewesha.
Mrs Shah,
Mimi ni Mrs. Shah.
Dhansukh की बीवी।
मैं किसी नहीं जानती, आपको कोई गलतफहमी हुई,
Mke wake na Danso. Ah, mimi simjui huyo mtu. Takuwa umenifananisha.
मजाक मत करो, तुम नीलम बहन ही हो।
Unafahamu Sahara? Nakufahamu wewe ni dadake na Nilam.
आपको कोई गलतफहमी हुई है।
Utakuwa umenifananisha.
गलतफहमी कैसी?
Kufananisha kivipi?
मुझे अच्छी तरह से याद है इनके लड़के कल्पेश की शादी में
Mimi nakujua vizuri sana. Unajua wanawake kama nyinyi mnajifanya kama mmekuwa sana eh?
कहाँ रह गए वो लोग?
Sasa mama alikuwa anafikiria na mtazama Zara. Wakati wa Zara anakuja kugundua huyu mama na gazeti lenye sura yake, yani gazeti lilotoa ripoti yake. Kumbe alishajua.
ओह, तो ये बात है, ने मुझे पहचान लिया है, के लिए बातें बना रही है।
Oh, kumbe ndio huyu ambaye ananifahamu kwa sasa,
अब तक तो शायद इसने आमिर को भी इन्फॉर्म कर दिया।
na itakuwa ameshamjulisha Amiri kuhusu mimi. Alimtazama sana. Basi twende katika sehemu safi kabisa, ikiwa ni 430. Hiyo ni 429. Hivyo ndivyo tumemaliza baada ya Zara kumsukia yule mama, itakuwa ameshamfahamu kupitia gazeti. Lakini pia na mashaka lazima atakuwa amemjulisha Amiri, maana kuna kiasi cha pesa kimetangazwa kwa yule ambaye atakuwa ameweza kumuona Zara atapata rupia 500,000. Sasa Zara anatoka vipi? Na hapo mama tayari yuko mbele yake na anajaribu kumzuga Zara ili hasiweze kumjua. Bas, tuende katika episodi ya 430 katika picha safi sana inaitwa Zara Dada Mke Mwenza. Chao.